Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wengine watasema bado nusu yao yameisha. Haleluya.
Amen.
Chombo changu bado nusu kiishe. Maana mtarajio wake ni kuwa chombo kinafanya nini? Kinaisha. Sasa kila mmoja ana mtazamo wake. Mwingine hata ukiweka kidogo maji, kisha anasema chombo changu kimepata maji, naona kikiendelea kitajaa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Maana mtazamo wake ni chombo chake kijae. Ndio posa mtu anaweza akahisi kidogo hali hali, akasema vile ninavyoona, naona nitashikwa na homa mimi. Haleluya.
Amen.
Ni wangapi tumeongea hivyo? Ile hali ninayohisi, nafikiri nadhirwa ni homa kali mimi. Sasa kila mmoja anavyoona. Haleluya. Lakini tunataka tujifundishe kuhusu vile mtu wa roho anastahili aone. Haleluya.
Amen.
Katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza aya ya 18, Paulo akawa anawaandikia Waefeso akawaambia, nitasoma tu ile akasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kwa nini macho yatiwe nuru? Kwa sababu kukiwa na giza huoni na huwezi kutofautisha rangi pia. Tukafundishwa mahali fulani, tukasema, tukaambiwa mwanadamu ameumbwa akiwa ni kipofu. Haleluya.
Amen.
Mwanadamu ni kipofu, lakini Mungu analeta nuru ili mwanadamu aone.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mungu anaweka nuru ili kusudi uone, lakini nuru ikiondolewa mwanadamu ni giza.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nuru ikiondoka mwanadamu amekuwa kipofu, haoni.
Amen.
Lakini nuru ikiingia ndani yake mwanadamu anapata kuona sawa.
Amen.
Anasema huyu ni mrefu, huyu ni mfupi, huyu ni mwekundu, huyu ni wa black. Kwa sababu gani? Nuru imewekwa ndani yake. Hata hivi sasa tumeona hiyo njia tunaotembea kwa sababu nuru imeangaza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na neno linasema iko nuru amtiaye nuru kila mmoja, naye ni Yesu Kristo.
Amina. Amen. Amen.
Ukisoma katika ile sura ya kwanza kabisa, mlango wa kwanza, ile sura ya kwanza Yohana, tunaambiwa kuhusu nuru vile inavyofanya. Anasema nuru halisi amtiaye nuru kila mmoja. Kwa hivyo vile tunavyoona, tunaona kwa sababu ya nuru imeingia ndani ya macho yetu.
Amen.
Ndiposa Paulo akawaambia Waefeso, macho yenu yatiwe nuru. Kwa hivyo sisi kama watu waumini tukubali kutiwa nuru na Mungu mwenyewe, maana tukitiwa nuru tutaweza kuona vizuri na tutajua hili ni zuri na hili ni baya.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Pasipo na nuru ya kweli ndani yetu ambaye ni Kristo, basi tutaona mambo vingine vingine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtumishi wa Mungu Yeremia akafika mahali anaingizwa kwa huduma. Na Yeremia akapewa maneno, akaambiwa kabla hujaumbwa nilikuwa mimi nimekujua. Haleluya.
Amen.
Na hata ukizaliwa mimi nikawa tayari nimekuchagua ili kusudi uwe mtumishi wa mataifa.
Amen.
Na huyu anayeongelewa hivyo ni kijana mdogo, ni mtoto mdogo.
Amina.
Neno linasema mtoto mdogo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeremia akasema, itakuwaje? Maana mimi ni mtoto mdogo, siwezi kufanya hivyo, siwezi. Mungu akamwambia, ni wewe ndiye nimekuchagua ukahubiri Injili kwa mataifa yote, uwaambie ile neno ambalo niliwaambia.
Amen. Amen.
Akasema, mimi basi siwezi, mimi siwezi, mimi siwezi, mimi. Akapewa mtihani, akaambiwa njoo, hebu angalia kule, unaona nini? Akasema Naona ufito wa mulozi. Akaambiwa, wewe ni mtoto mdogo lakini unaona vema.
Vema.
Haleluya!
Amen.
Unajua, unaweza ukajichukulia vile ulivyo ukasema sifai. Kumbe Mungu ameona ya kuwa macho yako ameyaweka nuru, ya kuwa unaweza sasa ukafanya kazi. Yeremia akaambiwa umeona vema sana, na mimi nami nalitazama neno langu ili kusudi nilitimize.
Mm. Amen.
Ona vile alivyokuwa amejidharau akisema mimi ni mtoto mdogo, sioni vizuri, macho yangu bado hayajaona vizuri.
Mm. Mm.
Kumbe Mungu ameyaweka nuru kitambo.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Unajua vile unavyojiona sivyo Mungu anavyokuangalia.
Amina.
Wewe mwenyewe unaweza kujiangalia ukasema, mimi basi ni mdhaifu mimi, na kwa ya maneno mawili mahau, ninaongea tu maneno mawili matatu katika maombi yangu, mimi bado niko chini sana.
Mm.
Lakini kumbe Mungu tayari ameweka nuru, utakalotamka linakuwa.
Mm. Amen.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Utakaloongea Mungu analifuatilia, Mungu analifuatilia, Mungu analifuatilia, na mambo mazuri yanatokea.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Katika kitabu kile cha Hesabu, Hesabu 13, ukianza sura ile ya 13 aya ya 17, utapata ni wakati wana wa Israeli walipokuwa wanaenda Kanaani na wamefika mahali wanataka waingie ile nchi ambayo wameambiwa ya kuwa sasa ninawapeleka niwaingize nchi inayomiminika maziwa na asali. Haleluya!
Amina.
Sasa wakafikia mahali Mungu akasema, Musa, chagua wazee, watu ambao vile atakavyozungumza ni kana kwamba kundi hilo analoliongoza limezungumza hivyo.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Na vile atakavyoona ni kana kwamba kundi lote limeona hivyo.
Mhm.
Haleluya!
Amen.
Na kila kabila akachagua mtu,
Mhm.
kila kabila akachagua mtu, kila kabila akachagua mtu. Na tunajua Israeli walikuwa makabila 10 na wangapi? Wawili.
Wawili.
Kwa hivyo wakachaguliwa nzagamba 12.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Kurangwa bechai mumwenga, heko kwa mingoni nako mumwenga, kuratu nako mumwenga, lakini vyoni vyongea ya mumwengaze tsagula robo marilo ni here ni sauti ya huduma nzima.
Mm. Mm. Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Na wakaambiwa enendeni, nataka mkaichunguze nchi, muiangalie. Je, tumeambiwa ni nchi ya maziwa na asali. Je, ni hivyo kweli? Ukiangalia kweli hiyo nchi ina rutuba. Ukiangalia hiyo nchi ina watu wake wako namna gani? Je, ni pana? Ni ya milima? Ni ya mabonde? Kuna mito? Kachunguze kila kitu, wakachunguze kila kitu. Watu 12 wanaopewa hayo majukumu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nchi ya maziwa na asali. Alikuwa anazungumza kuhusu mambo ya ukulima, ya kuwa ni nchi productive.
Mm.
Maana maziwa, palipo na maziwa ni mifugo, palipo na asali ni mifugo hiyo.
Amen. Amina.
Haleluya! Kwa hivyo ni nchi ambayo inazalisha vitu, nchi ambayo inazaa, nchi ambayo inadondoka vitu vizuri.
Amen. Amen. Mm. Amen.
Haleluya!
Amen.
Basi wakatumwa jeshi, na katika hilo jeshi la watu 12 walikuwako watu wawili wanaitwa Joshua na Caleb. Haleluya!
Amen.
Hao watu nataka tuwazungumzie habari zao. Haleluya!
Amina.
Hebu tusomee fungu la 25 mpaka 33.
Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi.
Wakawaletea